Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wasallim tasliman kathira, amma ba'du. Tunaendelea na kitabu chetu cha Al-Fusulu fi Sirati Rasuli sallallahu alayhi wasallam, kitabu cha Al-Imamu Ibn Kathiri rahimahullahu ta'ala, tukiwa tunayafuata maneno yake alipokuwa anataja rahimahullah bishara za Mtume alayhi salatu wassalam kutoka kwenye vitabu vilivyotangulia. Vitabu vilivyotangulia vimetoa bishara kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama vile maneno ya Isa mwana wa Maryam ndani ya Qur'ani, ambaye ni Yesu alifikia kusema mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Kwenye Injili amefikia kusema hivyo kwamba yeye ni mwenye kumbashiria mtume atakayekuja baada yake atakuwa anaitwa Ahmad. Kwa vitabu vya nyuma pia vilimbashiri Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya ujio wake yeye na umma wake. Tukawa tumeishia kwenye maneno yafuatayo, anasema wafihi aidan, na ndani ya Taurati pia kuna maneno yafuatayo: inna Allaha qala li Ibrahima, hakika ya Allah alimwambia Ibrahim, inna Ishaqa yakunu laka minhu naslun, hakika mwanao Ishaqa yakunu laka, atakuwa kwako wewe, minhu naslun, kizazi, utakuwa na watoto, watoto watazaliwa wengi kupitia Ishaqa. Wa amma Ismailu, na ama mwanao Ismail, fa inni baraktuhu, hakika yangu mimi Allah nimetia baraka kwake yeye, wa kathartuhu, na nimetia wingi na kumkithirishia kwake yeye, wa adhamtuhu, na nimemtukuza sana kwake mwanao Ismail, waja'altu dhurriyatahu binujumi samaa, na nikafanya kizazi chake kwenye nyota ya mbinguni. Maana yake kizazi chake kimefikia mpaka kiwango cha kupata unabii, kupatikana mitume kwa kupitia Nabiullah Ismail. Ila an qala, mpaka alipofikia Allah akasema, wa'adhamtuhu, na nikamtukuza huyu Ismail, bima kwa kumpatia ndani yake bi Muhammadin, kwamba Muhammad amepatikana kwa kupitia kizazi cha Ismail. Waqila, panasema pia alisema bi Ahmada, kwamba kwa kupitia kizazi cha Ismail Allah ametukuza kapatikana Muhammad. Waqila, na pia palisemwa ja'altuhu adhiman, nimemfanya yeye kuwa ni mkubwa, adhim, mkubwa tena, adhiman, mtukufu. Wajaala hadhan, na nimemfanya ni mwenye kufuata nyayo. Wajaala hadhan, na alifa wajuila hadhan, na amefanywa kuwa ni mwenye kufuata nyayo. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa ni mwenye kufuata nyayo sababu ya baba yake au babu yake Ismail mpaka kwa Ibrahim, kuwa ndani yake pana unabii na mitume. Kwa hiyo haya ni maneno ndani ya Taurati yanambashiria mtume atakayekuja baadaye atakayeitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini akasema wa'adhamtuhu bima mal, nimemtukuza Ismail kwa kumpatia kwenye kizazi chake aitwaye Mad. Mad nini maana ya Mad? Ay bi Muhammad. Wafihi, na ndani pia ya Taurati Allah amesema inna Allah wa'ala Ibrahima, hakika ya Allah subhana amempa ahadi Ibrahim, anna waladahu Ismail, kwamba mwanaye Ismaili.
Takunu yaduhu aliyatan, mkono wake utakuwa mrefu wa juu, utakuwa ni wa juu sana. Ala kulli lumami, kwenye nyumati zote, katika kizazi chake na watoto wake watakuwa sehemu nyingi sana kwenye kila umati. Fakullu lumami tahta yadihi, kila umma utakuwa chini ya mkono wake mwanao Ismail. Wabijamii masakin ikhwatihi yaskun, na makazi yote unayajua wewe, ikhwatuhu au ikhwatihi, ni ndugu zake, yaskunu, wanaishi katika hayo makazi. Kila makazi, kila miji, kila mataifa mbalimbali ni ndugu zake Ismail ambao wanaishi hapo. Waqad alima ahlul kitab, baada ya haya maneno ya kubashiriwa sana mtume katika vitabu hivi, waqad alima ahlul kitab, na kwa hakika walijua Mayahudi na Nasara walifahamu, wa ghairuhum, na wengineo pia walijua, anna Ismaila, kwamba huyu Ismail lam yadkhul qat Sham, yani katika historia ya wana wa Israeli wanaposoma kwenye vitabu vyao wanafahamu fika ya kwamba Ismail lam yadkhul qat Sham, Ismail kamwe hajawahi kuingia kwenye mji wa Sham. Ismail hajawahi kukanyaga kabisa kwenye ardhi ya Sham. Wala alat yaduhu ala ikhwatihi, wala haujawahi kunyanyuka juu mkono wake dhidi ya ndugu zake. Wala alat yaduhu ala ikhwatihi, wala haujanyanyuka mkono wake juu ala ikhwatihi, dhidi ya ndugu zake, kwa kuwatenga, kuwafanyia hila yoyote. Wa innama kana hadha, hakika si vinginevyo hili la kuingia kwenye mji wa Sham na kuishi kwenye miji ya Sham, kana hadha liwaladihi Muhammad, lilikuwa ni kwa mtoto wake Ismail aitwaye Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala malaka Sham wa Misra min al-Arab, wala hapajawahi kuimiliki na kuiongoza Sham wa Misra na kuiongoza nchi ya Misr min al-Arab, katika Waarabu, ahadun, mtu yoyote hajawahi kuwa mfalme wa Shamu wala wa Misra kabla ummati Muhammad, kabla ya umma wa Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Fa inna fathahuma kana fi khilafati Siddiq, hakika kuifungua hiyo miji miwili, mji wa Sham na mji wa Misri, kuvifungua na kuingiza Uislamu ndani yake ilikuwa ni kipindi cha nani? Fi khilafati Siddiq, kwenye utawala wa Abu Bakari Siddiq radhiallahu anhu, wal Faruq, na vile vile Faruq radhiallahu anhu. Kwa hiyo historia inaonyesha mji wa Sham hakuna aliyeukanyaga katika nabii isipokuwa ni katika watoto wa Ismail, au jambo hili lilikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala uongozi wa Sham na Misri haujawahi kutokea kwa Waarabu, kwa Mwarabu yote isipokuwa umetokea kwenye umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yote hizi zote anaonyesha ni bishara zinaashiria kwamba ummati Muhammadi na mtume wao wametajwa katika vitabu vilivyotangulia vya Injili na At-Taurat, na hapa na thibitisha kwenye Taurati. Anasema Sheikh, wa fi sifri rabi, na kwenye kitabu cha nne min at-Taurati, cha Taurati, allati bi aidihim al-yawm, ambacho kitabu hicho kipo kwenye mikono yao leo hii. Ma maanahu, kuna maneno haya maana yake ifuatayo: nabiyun aqyamu, ni nabii aqyamu, maana yake ni msimamiaji kisawasawa, aliyenyooka, lahum, kwa wao, akiwa naye nabii ambaye ni aqyamu, aliyenyooka kisawasawa, min aqaribihim, tena anatokamana na ndugu zao wa karibu, min akhihim, tena anatokamana na ndugu zao wa karibu, mithluka ya Musa, mfano wako wewe Musa. Yani hawa watu nabii wao watakuwa wamesimama kisawasawa, tena anatokamana na ndugu zake wa karibu na ndugu zao wa karibu na jamaa zao, mfano wako ewe Musa na wana wa Israeli, namna ulivyokuwa wewe na wana wa Israeli mna udugu na ukaribu, basi huyo nabii wao naye pia atakayekuja atakuwa hivyo hivyo.
Aj'alu nutqi bifihi, mimi Allah subhanahu wa ta'ala nitajalia, nitaweka nutqi bifihi, mazungumzo yangu kwenye mdomo wake. Maana yake atakuwa anazungumza yale ambayo mimi nataka yeye ayazungumze. Maana wahyi ni ufunuo. Wa ma'lumun lahu, na ni maalumu sana jambo hili kwa wana wa Israeli, walikulli ahadin, na kwa kila mmoja, anna Allah azza wa jalla, kwamba hakika ya Allah lam yab'ath min nasl Ismail, hajapeleka kwenye kizazi cha Ismail siwa Muhammadin, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hajapelekwa kwenye umma wa kwenye kizazi cha Ismail nabii au mtume ambaye ni nabii isipokuwa nani? Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bal lam yakun fi bani Israil, bali hapakuwepo kwa wana wa Israeli nabiyun, mtume na nabii, yumathilu Musa, mwenye kufanana na Musa alayhi salam ibn Imran, illa Isa alayhi salam, isipokuwa Isa peke yake ndiye ambaye alifanana na Isa, alifanana na Musa. Wahum, na wao wana wa Israeli wenyewe Mayahudi wana Israeli, la yuqirruna binubuwatihi, hawaukubali unabii wake Isa. Thumma laisa huwa min ikhwatihim, kisha huyo Isa mwenyewe si katika ndugu, yeye sio ndugu zao, katika ndugu zao. Yani Isa mwana wa Maryam, laisa huwa min ikhwatihim, yeye si katika ule udugu ambao yeye na wao upo pamoja. Bal huwa muntasibun ilaihim, bali yeye Isa ni mwenye kujinasibisha kwa wao, bi ummihi, kwa kupitia mama yake salawatullahi wasalamuhu alaihim. Fataayana dhalika fi Muhammad, basi hili zile sifa walizozitaja hapo nyuma inika na zinawajibika hizo sifa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye alitumwa kwa watu ambao miongoni mwao ni ndugu zake, jamaa zake wa karibu, jamaa zake wa karibu. Kwa hizo ni baadhi ya alama au baadhi ya ishara, bishara. Wa min dhalik, na miongoni mwa hayo, ma khatamat bihi Tauratu, kile ambacho kimehitimisha na kumaliza kwacho Taurati. Taurati nayo ile maneno imeyahitimisha mwishoni, fi akhiri sifri alkhamis, mwishoni mwa kitabu cha tano kwenye Taurati. Ma maanahu, maneno yake yana maana hii ifuatayo: jaa Allah min Sina, jaa ilikuja, jaa ilikuja sheria, au jaa Allahu min Sina, Allah jaa Allahu min Sina, aliileta Allah sheria yake kutoka Sina, aliileta sheria yake kutoka mlima wa Sina. Wa ashraqa min Sa'ir, na ashraqa ikatoa nuru pia, au ikachomoza ikatokeza kutokea kwenye mlima wa Sa'ir. Wasta'ala min jibali Faran, na akataka apande juu kwenye mlima wa Faran. Maneno haya ni mwishoni mwa Taurati, kitabu cha tano katika Taurati, kina maneno na maana haya kwamba Allah aliileta sheria yake, sheria ya Musa kutoka Sina, na akajitokeza yeye kutokea kwenye mlima wa Sa'ir, na akamtaka upande mlima unaitwa Faran. Wa maana hadha, na maana haya maneno, anna Allah jaa shar'uhu, kwamba Allah subhana ilikuja sheria yake, wa nuruhu, na nuru yake, manake haki, min turi Sina, kutoka mlima wa Turi Sina, min turi Sina alladhi, mlima ambao kullima Musa alayhi, Musa alisemeshwa kwenye huo mlima. Sheria ya Allah na nuru ya Allah, haki ya Allah vilikuja kutokea kwenye mlima wa Turi Sina ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimsemesha Musa juu ya huo mlima. Wa ashraqa min Sa'ir wa huwa aljabal, na alijitokeza yeye kutoka mlima wa Sa'ir, alladhi, mlima ambao ulida bihi Isa, mlima huo ndipo alikozaliwa Isa mwana wa Maryam. Wabuitha fihi, Na kwenye huo mlima ndiye alipewa utume katika huo mlima. Wastaala min jibali Faran, na akamtaka upande mlima wa Faran, wa hiya Makka, nao ni mlima wa Makka au milima ya Makka. Bidalili, kwa ushahidi, anna Allah amara Ibrahima, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimuamrisha Ibrahim an yadhhaba bi Ismail ila jibali Faran. Ushahidi huo ni kwamba Allah alimwamrisha Ibrahim aende na mwanaye Ismail wapande juu mpaka kwenye mlima wa Faran, ndio mlima wa Makka, yupo Makka hiyo. Waqad istashhada ba'd al-ulamai ala sihhati hadha, baadhi ya maulama istashhada, wametoa ushahidi baadhi ya maulama ala sihhati hadha, kwamba ni sahihi hili. Ibrahim kuambiwa kupanda kwenye mlima wa Faran aliambiwa, na vile vile Musa alayhi salam pia aliambiwa upande mlima huu wa Faran. Bi anna Allah subhanahu wa ta'ala, baadhi ya maulama wametolea ushahidi kwamba hili jambo ni sahihi, taarifa hii ni sahihi, kwa sababu Allah aqsama bihadhihi al-amakin, Allah ameyapia kunako hizi al-amakini thalathati, sehemu hizi tatu. Fataraqa min al-adna ila al-a'la, akaruka kutokea chini kuja juu. Yani katika kutaja kwenye Qur'an, kwenye aya ameruka, fataraqa, ameruka juu, min al-adna, kwa kuanzia chini, ila al-a'la, kwenda juu. Manake ameanza kutaja cha chini kabla cha juu. Fi qawlihi ta'ala, kwa kauli yake Allah, wattini wazaitun wa turi sinin wa hadha albaladi alamin. Turi Sinin, mlima huo, wa hadha albaladi alamin, anauapia mji wa Makka. Fa fi Taurati, ndani ya Taurati, dhakarahunna bihasabi alwuqu', ameitaja hii milima mitatu au haya maeneo mawili au matatu, bihasabi alwuqu'i, kwa kulingana namna ilivyotokea na namna ilivyotokea. Alawwal falawwal, wa mwanzo kisha kufuata wa mwanzo tena. Wa bihasabi ma dhahara fihinna min an-nuri, na ameitaja kwa kulingana namna ambavyo nuru ilivyodhihiri katika hiyo milima. Turi Sina ilidhihiri nuru ya Musa alayhi salam, wa hadha albaladi alamin, na mji huu mtukufu wa Makka, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda mlima, na alipopanda ikadhihiri nini? Nuru kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo aliitaja pia kwenye Taurati bihasabi alwuqu, kutokamana na matukio namna yalivyotokea, alawwal falawwal, la mwanzo kisha la mwanzo, wa bihasabi ma dhahara fihinna min an-nur, na kwa kulingana na yale ambayo dhahara, yalidhihiri, fihinna, katika hiyo milima, min an-nuri, katika nuru. Wa fil Qur'an, na katika Qur'an, lamma aqsama bihin, pindi alipoapia kunako hiyo milima, mlima wa Turi Sina aliyopewa nao nuru Musa, na vile vile Faran, mlima wa Faran Makka aliyopewa nao Nabiullahi Muhammad, alipoapia Allah kwenye Qur'ani hiyo milima, dhakara manzila Isa, alianza kutaja nafasi ya Isa mwana wa Maryam, thumma Musa, kisha kafuata Musa, thumma Muhammad, kisha kafuata Muhammad sallallahu alayhi wasallam, salawatullahi wasalamu alayhim ajma'in. Lianna adata al-araba, kwa sababu ada na mazoea ya Waarabu, idha aqsamat tariqat min al-adna, taraqat min al-adna ila al-a'la. Waarabu ada yao pindi wanapoapia, taraqat, hupanda, min al-adna, kwa kuanzia chini, ila al-a'la, kwenda juu. Kwa hapa ni mfano haya maneno. Kwa hii ni vile vile ni hitimisho la kitabu cha tano kwenye Taurati, linathibitisha hilo, linataja mji wa Makka au Faran, milima ya Makka, na hiyo ni ishara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakadha Zaburu Daud alayhi salam, na vile vile kwenye Zaburi ya Nabiullahi Daudi, wanubuat almawjuda al'an biaidi ahli alkitab. Wanubuat, imma kwa maana taarifa na habari mbalimbali, almawjuda, zilizopo hivi sasa, biaidi ahli alkitab, kwenye mikono ya waliopewa kitabu, na kama Yahudi Manasara, taarifa mbalimbali, au annubuati, ule unabii ambao unaotajwa kwamba upo leo hii kwenye mikono ya ahlul kitabi, fiha albisharat. Lakini hapa sahihi ni zile taarifa na habari mbalimbali Zilizomo kwenye vitabu vya waliopewa kitabu Qur'an, waliopewa Mayahudi na Manasara, taarifa zilizomo kwenye vitabu vyao, fiha albisharat bihi, ndani yake kuna bishara za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama yukhbiru bidhalika, kama wanavyoeleza kunako hayo, man aslama minhum, wale waliosilimu miongoni mwao, qadiman wa haditha, zamani na sasa. Wanathibitisha ya kwamba ndani ya hivi vitabu vya Taurati, ndani ya vitabu vya Zaburi, Injili, vitabu ndani yake pana bishara ya kutajwa Muhammad alayhi salatu wasalam, pana maneno ambayo yanamthibitisha huyu mtume wenu alayhi salatu wasalam. Wa fil Injili, na katika Injili, dhakara al-Farqiti ambaye the Greek alitaja mausufan bisifati Muhammad, ni kitabu hicho alitaja chenye kusifiwa, alitaja bisifati Muhammad, sifa za mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa'un bisawa, sawa'an bisawa, alizitaja sifa za mtume sawa kwa sawa. Wa amma kalamu Ash'iya wa Armiya, na Ash'iya ndio inaitwa Isaya, inaitwa Isaya, ni jina la mtu ambaye alijifanya alikuwa nabii kwenye zama zile za unabii zile, alijifanya yeye ni nabii. An-nubuat pia tafsiri nyingine tunapata kwamba an-nubuati pia ni kipindi cha kufanya kujitia unabii. Ash'iya, Isaya. Kwenye Taurati kuna majina mbalimbali huko ndani, Isaya, sijui Yakobo, wa Efesto, wa Korinto, sijui na nini. Wa Armia, Armia ni Yeremia, Armia ni Yeremia. Kwa hiyo maneno ana amma kuhusiana maneno ya Isaya na maneno ya Yeremia, fadhahiru jidda, yako wazi sana, likulli man qara'ahu, kwa kila yule atakayeyasoma. Nao pia wana isharat za unabii utakaokuja mbeleni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walillahi alhamdu wal minna wal hujjatu albaligha, na Allah peke yake ndiye mwenye neema, wal hujjatu albaligha, na mwenye hoja ambazo zimefika kiwango cha juu sana. Jambo la kubashiriwa Mtume sallallahu alaihi wasallam fi kutubi samawiyya, Al-Imam Ibn Kathiri amelitamka biikhtisar jiddan, lakini baadhi ya mifano ambayo tumepita huko nyuma ni yale matukio ambayo Mtume alayhi salatu wasalam yalimtokea wakati anasafiri. Akatokea ile bwana akamwambia ammi yake, huyo kijana huyo usiende naye huko Sham, mrudishi, wanaweza wakamuua huyo, kutokamana na matendo ambayo yanadhihirika, naonekana matendo yake haya ni tofauti kabisa. Huyu bwana ana jambo, huyu mtoto. Kwa walikuwa wanajua kwamba huyu kwenye vitabu vyao vinathibitisha hili, bali hata baadhi ya athari za hadithi zimekuja, walikuwa na ficha baadhi ya mambo wao kwamba yasisomwe, maneno ambayo yanathibitisha utaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nini, katika vitabu vyao. Lakini pia vyenye haya maagano ya sasa hivi na hizi chapa za siku hizi, ndio panakupa na taharifu baadhi ya maneno, kuna vitu vinapunguzwa tu, vinaondoshwa ondoshwa kidogo kidogo, lakini ukweli ya kwamba vile vya kale vile vitabu vyao vinaonyesha wazi ya kwamba wanakiri uwepo kwa Muhammad alayhi salatu wasalam, wanakubali uwepo wake alayhi salatu wasalam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama fi Muslim, hadithi ya Mtume maarufu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yu'minu bi yahudiyun wala nasrani, la yasma'u bi yahudiyun wala nasrani, hatonisikia mimi Yahudi wala Mnasara. Taarifa akawa nazo, anasoma vitabu vinathibitisha kama kuna nabii yupo. Kisha yeye huyo mtu thumma la yu'minu bi, kisha akawa ni mtu ambaye hatoniamini mimi Muhammad alayhi salatu wasalam. Kasikia taarifa zangu, kasikia Waislamu wananitaja, Akasikia habari kuna kwa maaskofu wao na makisisi wao anataja uwepo wa nabii atakayekuja, kisha yeye sasa aliyeambiwa hayo maneno namna hiyo, thumma la yu'minu billadhi ji'tu, kisha akawa sio mwenye kuamini kile ambacho nimekuja nacho. Mtume anasema illa kana min ashabin nar, isipokuwa mtu huyu atakuwa ni katika watu wa motoni. Bimaana hawa wote manaswara mayahudi ni wajibu kwa wao kumfuata Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa sababu vitabu vyao vinambashiria. Hiyo Taurati mwenyewe inambashiria kuna nabii atakuja, Injili nayo inambashiria hivyo hivyo, Zaburi inambashiria hivyo hivyo. Hata hao wakina Isaya, wakina Yeremia na wengineo wanazungumza ujio wake sallallahu alaihi wasallam kwenye vitabu hivyo. Iweje atakayesikia taarifa hizi kisha mbaya yake ampuuze Mtume sallallahu alaihi wasallam, asimfuate, aseme hayo ni mambo ya Kiarabu? Qala faslu fi auladi, kinacho kuzungumzia watoto wake sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa taala amejalia ndani ya vizazi kuwepo na watoto. Walillahi mulku samawati wal ard, walillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha'u yahbu liman yasha'u inathan wa yahbu liman yasha'u dhukur au yuzawwijuhum dhukrana wa inatha. Ya ayuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha alafu wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Vizazi. Lakini pia wayajalu man yashau aqima, anaweza Allah subhanahu akamfanya mtakayekuwa ni tasa, kama vile Nabiullah Ibrahim alikaa muda mrefu na mkewe kutokuzaa, Nabiullah Zakaria alikaa muda mrefu na kutokuzaa, Maryam naye. Lakini ni'matu min Allahi bal minnatuhu wa munnatuhu alaina, aliwaneemesha na alituneemesha sisi, akapatikana watoto kupitia Allah subhanahu wa ta'ala kwa Maryam, kwa neno lake kun fayakun, akazaliwa Isa, mtoto ambaye amezaliwa bila ya baba. Kwa hiyo jambo la watoto ni jambo lipo kwenye umiliki wa Allah subhanahu wa ta'ala, la dakhala fihi, hakuna mtu yoyote kuliingilia hili. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake pia Allah subhanahu alimruzuku watoto kwa wake zake au kwa mke wake. Taqaddama dhikru a'mamihi, imetashatangulia kutajwa maamami zake. A'mam ni ndugu baba yake, wa ammatihi na maammati zake, mashangazi zake, ndugu wa kike wa baba yake, na a'mam ni ndugu wa kiume wa baba yake. Washatangulia kutajwa huko wakina Al-Abbasi na wengineo. Inda dhikri nasabihi al-mutahhari, pindi tulipokuwa inatajwa nasabu ya Mtume al-mutahhari iliyotaharishwa na kuwa safi, pametajwa huko amami zake, mashangazi zake, babu zake sallallahu alaihi wasallam, wote wametajwa, ndugu zake sallallahu alaihi wasallam, yani kwa maana ndugu wa baba yake, ndugu wa mama yake ameshatajwa. Fa amma auladuhu, ama watoto wake, fadhukuruhum wa inathuhum, waume wake, waume na wakike, min Khadijati binti Khuwailid, wametokamana na Khadija bintu Khuwailid radhiyallahu anha. Mtume watoto zake wametokamana na Khadija. Khadija ni mke wake, Khadija ni mke wake. Illa Ibrahim, isipokuwa Ibrahim katika watoto wa mtume atakaotajwa hapa, isipokuwa mtoto wake mmoja Ibrahim. Famin Mariyati au famin Mariyatu al-Qibtiyya, famin Mariyati al-Qibtiyya, ametokamana na Maria al-Qibtiyya au al-Qibtiyya aliyepewa na al-Muqawqis huko Qibti, Misri. Mfalme mmoja alimzawadia yule Maria kijakazi tu mmoja, akasema haya, kampa zawadi Mtume sallallahu alaihi wasallam ya mwanamke. Wahum, na watoto wa Mtume ni hawa wafuatao: Al-Qasim, mtoto wa kwanza ni Al-Qasim. Haya ni majina ya watoto wa Mtume alayhi salatu wasallam.
Wabihi kana yukanna, na kwa Qasim ndiyo alikuwa anaitwa kunia yake Abul Qasim. Katika majina alikuwa anaitwa nayo Mtume akaitwa Baba Kasimu, Baba Kasimu Kiswahili hicho, lakini Kiarabu Abul Qasim. Abul Qasim kunaitwa hivyo kwa sababu ya mtoto wake huyu Qasim. Li'annahu akbaru auladihi, kwa sababu Qasim ndiye katika watoto wake wakubwa. Huyu ndio mtoto wake mkubwa kuliko wengine wote. Mtoto wake mkubwa wa kwanza kabisa aitwa Qasim. Thumma Zainabu, kisha anayefuata ni Zainab wa kike. Thumma Ruqayyatu, kisha anayefuata Rukia. Thumma Ummu Kulthum, kisha anayefuatia ni Ummu Kulthum. Thumma Fatima, kisha afuataye ni Fatima. Hawa ndio watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watano. Thumma ba'da an-nubuwati, kisha baada ya kupata unabii, kisha baada ya kupata unabii mtoto wake sita, afwan, mtoto wake sita. Kisha baada ya kupata unabii Abdullah alimpata mtoto aitwaye Abdullah. Wa yuqalu lahu, na huitwa huyo mtoto At-Tayyib, jina lake lingine ni At-Tayyib wat-Tahir, yani mzuri na msafi. Li'annahu wulida fi al-Islam, kwa sababu yeye huyo Abdullah alizaliwa kwenye Uislamu, mtoto alipatikana kwenye Uislamu. Waqila, na pamesemwa at-tahir ghairu at-tayyib, imesemwa yeye ni at-tahir msafi wala sio at-tayyib. Wasahaha dhalika ba'd al-ulama, na walisahihisha hilo baadhi ya wanachuoni, walisahihisha hiyo ibara ya at-tayyib wat-tahir. Thumma Ibrahim al-Mariya, kisha pia katika watoto wake Mtume ni Ibrahim, mtoto wa sita huyo ambaye afwan wa yuqalu lahu at-tayyib wat-tahir li'annahu wulida fi al-islam wa qila at-tahir ghayru at-tayyib wa sahaha dhalika ba'd al-ulama. Thumma Ibrahim, kisha mwanae Ibrahim min Mariyati, ametokamana na mama yake ni Maria. Haya yalikuwepo zamani, siku hizi hayaruhusiwi, lakini pia ni jambo ambalo linamhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Na hata mwanamke akitokea akataka olewe, linamhusu Mtume peke yake, kamuoa tu peke yake hapo kwa neno moja tu basi. Kwa Mtume ni jaizi, ya ayuha nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna wama malakat yaminuka mimma afaa Allahu alayk wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika allati hajarna ma'ak wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha linnabi. Sio mwanamke mu'min atajitoa nafsi yake kwa Mtume sallam, in wahabat nafsaha linnabi, akasema tu nioe. Mtume akimuona amempenda amemridhia, naam, kwa Mtume ni jaiz hilo, kwa Mtume sallam ni jaiz litafai. Kwa hiyo huyu binti mwanamke huyu Maria al-Qibtiyya alitolewa kwa wafalme, mfalme wa Misri Qibti miaka hiyo, maeneo ya Qibti huko katika moja ya makabila, akaenda akampa zawadi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume akawa anaishi na Maria al-Qibtiyya, wakazaa naye mtoto aitwa Ibrahimu. Ulida lahu sallallahu alaihi wasallam bil Madinati, Mtume alimzaa Ibrahim Madina fi sanati thamina, mwaka wa 8. Watuufia an sanatin wa ashrati ashhuri, na yule mtoto alikaa mwaka mmoja na miezi 10 akafariki. Na hii ni hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watuufia, na alifariki yule mtoto an sanati ashrati ashhuri, an sanatin wa ashrati ashhuri, kwenye mwaka aliishi mwaka mmoja na miezi 10 akafariki. Falihadha qala, na ndio maana Mtume akawa anasema inna lahu murdi'an fil janna, Hadithi fi Bukhari kwamba mwanangu huyu anaye wa kumnyonyesha peponi, mwaka mmoja na miezi 10. Anasema inna lahu murdi'an fil janna, hakika mwanangu huyu anaye wa kumnyonyesha huko peponi. Haya maneno ya hanan jamani, maneno ya huruma kwa watoto. Inna lahu murdi'an fil janna. Haya, wa kulluhum mata qabla, na watoto wake wote wamekufa kabla yake sallallahu alaihi wasallam, yani kabla ya Jafa watoto wake wote walikufa. Na yote haya kama nilivyosema, yote na hekima. Illa Fatima radhiyallahu anha, isipokuwa Fatima, fa innaha, binti yake Fatima, hakika yake yeye, tuufiyat ba'dahu, alifariki baada ya Mtume biyasir, kwa muda mdogo tu, yani baada ya baba yake kufa alipita muda kadhaa pale, muda mchache tu, Fatima naye alifariki. Qila, panasema sitatu ashhurin ala almashhuri, miezi 6, yani baada ya baba yake kufa Fatima alikaa miezi 6 naye akafariki. Waqila, na pia panasema thamaniyata ashhurin, miezi 8 alifariki radhiallahu anha. Waqila sab'una yawman, na imesema pia ni siku 70. Siku 70 maana yake miezi miwili na siku 10. Miezi miwili na siku 10. Ikiwa kwa 30 30 au 29 chini hapo. Waqila, panasema pia khamsatu wa sab'una yawman, kwamba mtoto yule au Fatima aliishi siku 75 baada ya babake kufa, siku 75, khamsatu wa sab'una yawman, siku 75, siku 75. Waqila, panasema pia thalathatu ashhuri, miezi 3. Waqila, panasema pia mi'atu yaumin, siku 100 aliishi. Waqila ghairu dhalika, na inasemwa yasiyokuwa hayo. Kuonyesha kauli ni nyingi zinazothibitisha kwamba Fatima aliishi baada ya kifo cha nani? Cha baba yake sallallahu alaihi wasallam. Wasalla alaiha Ali, yani baada ya Fatima kufariki aliswaliwa na mumewe, aliswaliwa na mumewe ambaye ni Ali ibn Abi Talib amsalia. Na hilo ni jaiz, inafaa pia tokea hivyo, kuna hali kama hiyo, naam, fala mani, mume akamswalia mke, mtoto akamswalia baba, baba akamswalia mtoto, jaiz insha Allah, la yadhuru dhalik. Fa Ali msalia mke wake, akamswalia mke wake baada ya kuwa amekufa. Na Fatima radhiallahu anha yauman, katika uhai wake alimuona Aisha radhiallahu anha, akamwangalia Aisha, Fatima akalia sana, alilia sana. Na baada ya kulia ukapita tena muda, Fatima alicheka akafurahi. Kila hali hizo mbili Aisha radhiallahu anha alikuwa na zidhibiti, hali ya kilio na hali ya furaha. Baada ya kupita masiku kadhaa au kadhaa hivyo, Aisha alimuulizia kunako hizo hali zake mbili, na Fatima katika moja aliyosema, nililia kwa sababu naona kabisa ya kwamba baba yangu aliniambia muda wake wa kuishi duniani umekaribia, kifo chake kimekaribia, au kama qalat. Kwa nililia sana kwa kumkosa baba yangu. Kwa hiyo hiyo ni ishara ya kwamba Fatima alikuwa karibu sana baba yake, kama ilivyokuwa asili wa kike na baba zao, wa kiume na mama zao. Hakadha. Na Fatima radhiallahu anha aliolewa na Ali kama alivyoonyesha, Na palipita baina katika maisha yao ya ndoa, palipita magomvi baina ya Ali na Fatima. Walikwaruzana kama kwenye Fil Bukhari tunasoma, walikwaruzana baina ya Ali na Fatima. Ali ibn Abi Talib akakasirika, akaenda kulala msikitini kwa hasira, kulala zake msikitini kupumzika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoiona hali ya binti yake akaelewa kuna shida, akamuuliza, yuko wapi ndugu yako, yuko wapi mume wako? Fatima akasema sijui. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaagiza atafutwe, akaambiwa Mtume yuko msikitini. Alipofika msikitini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkuta Ali amelala chini na mchanga ukiwa umemtanda, kwa sababu msikiti ulikuwa hakuna makapeti, chini tuna. Mtume sallam akawa anampangusa ule mchanga kwenye mwili wake huku akisema, qum aba turab, qum aba turab, ewe baba wa mchanga simama. Fakana kuniyatu, katika makuni au katika kunia za Ali ni Abu Turab. Kunia za Ali ibn Abi Talib ambayo alikuwa mashuhur ni Abu Turab, qum aba Turab. Kwa hiyo huyu ni Fatima na ndiye atakayekuwa sayyidatu ahli aljanna, sayyidatu ahli aljanna radiyallahu anha. Waqila, pia panasema aliyemsalia alikuwa ni Abu Bakar Siddiq, wa huwa qaulun gharibun, nayo ni kauli gharib sana, kauli ya kushangaza, kauli ngeni, kauli iko mbali. Waqad warada fi hadithi, na imepokelewa hadithi, annaha ightasalat qabla mautiha, kwamba Fatima alioga kabla ya kufa kwake. Nasemwa hivyo, pamepokelewa riwaya annaha, kwamba yeye Fatima ightasalat, alioga qabla mautiha, kabla ya kufa kwake, biyasirin, kwa muda mchache tu alioga. Wa awsat, na akatoa wasia, alla tughassala ba'da mautiha, asioshwe baada ya kufa kwake. Alla tughassala ba'da mautiha, kwamba asioshwe baada ya kufa kwake. Wa huwa gharibun jidda, nayo ni kauli gharib. Wadhaafahu al-Imam al-Arnauti rahmatullahi al jami'. Kwa ni kauli ambayo sio sahihi, na amelitamka pa jambo la wasia, jambo la muhimu sana. Wasia ni kitu cha muhimu sana kwenye haya maisha tunayoishi, maisha ya bahati. Ukirudi nyumbani salama unashukuru. Maisha haya tunayoishi leo hii, ukifikia unarudi nyumbani kwa salama washukuru. Kwa hiyo bila shaka pana haja ya kuwa na wasia mdogo wa kila mtu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, asilale mmoja wenu illa wasiyatuhu maktubatun inda, isipokuwa wasia wake umelala mbele, upo kashauandika, ima kwenye mto kauweka wapi, lakini upo wasia wake. Wasia kuandika wasia sio mali tu kama watu wanavyodhania, sio mali tu. Na unahusia mpaka baadhi ya mambo ya msingi kwenye dini yako. Kitokea nimekufa, wakina nani wasimamie maiti yangu, wakina nani wanisalie, kama mwanamke, mke wangu afanye nini, mke wako afanye nini, unasema baada ya kufa kwako akakae eda wapi, vitu kama hivyo. Mtoto wako nini unahusia baada ya kufa kwako, washikamane na jambo gani, nini wakifanyi, labda tujalie, unaweza kuambia shikamane na ilmu, someni wanangu elimu ya dini, mzazi wenu siridhii mimi na elimu hii nyingine yote zaidi ya elimu ya dini. Mleeni sana mama yenu, kuweni pamoja na mama yenu. Maana kama wasi kuna vitu vyako baadhi unavijua wewe, kuna vitu fulani sehemu fulani sikuwahi kumwambia mtu, najua mimi mwenyewe kipo sehemu fulani sehemu fulani. Wote ni wasia. Ni wangapi katika watu leo hii kwenye dunia Allah amefariki na nyumba yake imemilikiwa na bodaboda? Ha? Wengi sana.
Toka asubuhi anamwambia bodaboda, anakutana bodaboda, anampeleka site. Bodaboda anampeleka mpaka huko, anajenga, akajenga, akajenga. Bodaboda wakati mwingine anaambiwa nenda, anasimamia mafundi, anamaliza. Nyumba kubwa kabisa imekamilika. Mke, watoto wote hawajui. Kajenga nyumba yake huko kisirisiri. Kuna wakati vurugu zikiwa zimewaka moto hivi, anaaga kama anasafiri. Anakwenda nyumbani kwake, analala we, anakula, anayejua ni yeye na bodaboda. Ndio hiyo nyumba anaijua. Haingizi mwanamke, hafanyi chochote nyumbani kwake. Wakati mwingine hata ufunguo pia anaweza akaachia bodaboda, bwana nenda kaingize vitu, kuna vitu vitakuja kule. Fadrakatuhu almania, umauti ukamkuta mwenye nyumba. Msibani pale bodaboda anatoa macho anaangalia tu. Watu wanazika, wanalia, wanakwenda, wanarudi. Hakuna cha story cha mke labda kumuuliza, wewe bwana, ile nyumba iko wapi? Sababu yeye mwenyewe hajawahi kumuona mke wake wa yule bwana marehemu, wala yeye mwenyewe hajawahi kusikia anaambiwa na nyumba hii ni ya mke wangu, atakiwa afike hapa. Hajawahi kusikia maneno. Katulia kimya. Wamezika, yupo siku tatu, yupo pale anatoa macho na kuangalia tu mpaka msiba unafungwa, watu wanafunga matanga yao, wanamaliza Kiswahili yale, dunia inaanza kuzunguruka tena. Bodaboda anaufungua akicheki ndani, aliachiwa kwa ajili ya kuingiza simenti, kuingiza gypsum board, ufungua nao yeye. Dodo limeangukia kwenye mwiba, kwenye mchongoma. Alhamdulillah. Kakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, anaona kimya, haambiwi wala haulizwi na mtu yeyote. Na watu pale wanamjua kama huwa anakuja na mwenye nyumba, labda ndo mdogo wake huyu, majirani wanamuona mdogo wake labda. Familia yake kaitoa porini huko bodaboda, nyumba yangu nimejenga hiyo. Hana hata nini nimeita hati, hata maandishi kwamba alipewaga hiyo nyumba walijenga hana. Lakini anaishi mpaka ila yaumi nasi, anaishi watu, hakuna mtu yote anayejua kama nyumba yake, hakuna anajua, anayejua kwamba sio nyumba yake, hakuna. Ndio haya tunayosema, haya maisha ya sasa hivi tunayoishi ni maisha kwamba kurudi nyumbani kwa salama, wamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Basi lazima vitu hivi viwepo. Mimi na vitabu vyangu na maktaba yangu sehemu fulani, vitabu vyangu mimi nikifa vifanywe hivi, vifanywe hivi, vifanywe, natoa sadaka mimi labda markazi kadhaa, vikakae markazi wasomee wanafunzi. Sababu unajua huna watoto, hujaruzukiwa watoto wewe. Kwa hiyo unaona jambo la wasia lilotaja hapa, wa awsat alla tughassala ba'da mautiha. Kauli inasema kwamba Fatima aliwasia, alitoa wasia kwamba asioshwe baada ya yeye kufa, asioshwe sababu yeye tayari ameshafanyaje, ashaoga. Lakini huwa gharibun jiddan, kauli dhaifu. Waruya anna Aliyan wal Abbas, na inatajwa imepokelewa, waruya bisiqati tamrid, waruya anna Aliyan wal Abbas, kwamba Ali na Abbasi wa Asma bint Umais, na vile vile Asma bint Umais zaujatu Siddiq, mke wa Siddiq, Asma'u bint Umais, jina la mke wa Abubakar Siddiq, jina la mke wa Abubakar Siddiq. Kwa ukiulizwa bwana, wamjua Abubakar Siddiq? Naam. Mke wake aitwa nani? Mke wake anaitwa nani? Juma, unamjua? Unamjua? Anaitwa nani? Anaitwa Ummu Umayya, Sumayya. Anaitwa Asma bintu Umais. Anaitwa Asma'u bintu Umais. Zaujatu Siddiq. Umeona hapo? Zaujatu Siddiq, mke wa Abubakar Siddiq. Wa Salma Ummu Rafi, na vile vile Salma Ummu Rafi, wa hiya qabilatuha, wa hiya qabaltuha au qabilatuha ghassaluha. Lakini sasa sema hiya qabalatha ghassaluha. Hawa wawili hawa, Asma na Salma Ummu Rafi, mama yake na Rafi.
Qabalatha, walimkabili, manake walimwendea Fatima, ghassaluha, wakamuosha. Wa hadha huwa sahihi, na hii ndiyo sahihi kwamba waliomuosha walikuwa ni watu wawili tu, Asma na Salma Umm Rafi. Walimuosha nani? Fatima bintu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa hadha huwa sahihi, na hii ndio kauli sahihi. Kwa hiyo hapa unaona kabisa kwamba mtoto wa mwisho kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani mtoto aliyebakia baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Fatima peke yake. Na wametofautiana wanawachuoni kwenye muda alioishi baada ya kufa baba yake, tofautiana wanawachuoni. Sasa nilikuwa nataja kitu hapa, nilikuwa nawaambieni ya kwamba watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikufa kabla ya hajafa. Nimesema hapa kuna hikma mbalimbali zipo, kuna hekima ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameipitisha. Moja ya hekima ambayo inayotajwa ni kwamba pasiji pakadhaniwa ya kwamba watoto wataruhusiwa kumrithi baba yao unabii. Watoto wasidhaniwe kwamba wanafaa kumrithi baba yao nini? Unabii. Allah subhanahu akawachumua mmoja baada ya mwingine, watu wa kiume wote, kina Ibrahim, kina Qasim, hao nani, Abdullahi, wote hao Allah subhanahu akawachukua, kuonyesha ya kwamba unabii wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni unabii wa mwisho na wala haurithiwi kama inavyorithiwa mali. Nahnu maashira al-anbiya la nurath, sisi manabii haturithiwi. Wama taraknahu ish sadaqa, na tulichokiacha chote ni sadaka katika mali, chote ni sadaka. Kwa sisi turithiwi kwamba eti isemwe kwamba kwa kuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekufa, mtoto wake Ibrahim ashike unabii. Haya alikuwa huko zamani ambavyo Allah ndio alivyotaka yeye kupitia wakina Nabiullahi Daud wa Suleiman. Laqad ataina Dauda Suleimana al-ilm. Allah subhanahu wa ta'ala aliwajalia hivyo, baada ya Daud akampa mwanae Suleiman mtoto. Haya alikuwa huko, kizazi cha Nabiullahi Yaqub kilifuata hivyo navyo, lakini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuwa hivyo, watoto wake wote wa kiume walikufa. Kwa hiyo kuja kusema ya kwamba waliostahiki kuchukua utawala baada ya kufa yeye sallallahu alaihi wasallam ni kizazi chake, kinapingana na kadari hii aliyoikadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim bistinbatatihim wastidlalihim, kwa ule uwezo waliopewa na Allah subhanahu wa kudadavua dalili na kuweza kuzichambua shawahidi mbalimbali kwa maumbile yao saliqatan, yale maumbile yao waliziona adilla za wazi kwamba anayestahiki kuchukua utawala baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Abu Bakari, kwa ushahidi huu na huu na huu na huu na huu na huu. Na umma kubaki katika faragha, ikawa haina amiri, haina kiongozi, ni shari zaidi kuliko umma huo ukachelewesha kumzika nabii wake. Yani shari ziko mbili, kuna shari ya kuchelewesha kumzika mtume ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na shari ya umma ukabaki hauna kiongozi. Ipi shari kubwa? Shari kubwa ni hii, umma kubaki hauna nani wa kuwasemea jambo lao, nani wa kuwapeleka. Walilitanguliza hili kwanza, ndiyo baadaye ikafuata kumzika mtume baada ya siku kama mbili tatu, mwili wa mtume ukazikwa sallallahu alaihi wasallam. Istimbatati hizi, yani Kule kuyafuatilia mambo na kuyachimbua mambo kwa dalili na hoja mbalimbali zikazalisha hili jambo. Kwa hiyo hatuna kauli ya kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia kunako Qur'ani na kunako Sunna na kunako Alu Baiti, familia yake. Tukasema kwa usia huu maana yake Mtume alayhi salatu wasalam anatuelekeza sisi baada ya kufa kwake tuwape utawala wana familia yake. Hajasema maneno. Aliwacha wajukuu zake wakina Al-Hasan wal Hussein, wakaja wakazaliana, wakaja kina Zainul Abidin, wakaenda kwa Jaafar Sunani Sadiq, mpaka huko mwisho. Lakini si maana uhalali wa wao kuwa viongozi umetokamana na baada ya kufa yeye sallallahu alaihi wasallam. La hasha. Allah aliondosha watoto wake mapema mapema kabisa, watoto wa kiume wote. Msije mkachukua zimam ya kumchukua Ibrahim awe ni khalifa. Nini? Baba yako alikuwa nabii, wewe shika tena na wewe. Msije mkapata huo mwanya. Kwa hiyo baada ya kuwafisha watoto wake Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake hili jambo limewachwa kwa waumini sasa, Waislamu wenyewe. Mtafuteni nani atakuwa kiongozi wenu, nani atakuwa ni amiri wenu. Hamwambiwi kwamba ni lazima atokamane na familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hamwambiwi. Ingelikuwa hivyo Allah angemwacha Ibrahim, angemwacha Al-Qasim, angewaacha hai watoto wake. Si anaitengeneza familia, si anatengeneza watu kama alivyowaacha waliotangulia huko nyuma wakina Nabiullahi Daudi na Suleiman na watoto wa Nabiullahi Yaqub, watoto wa Nabiullahi Ibrahim, hao wote wakina Ismail, wakina Ishaqa, angewaacha. Kisha baada ya kufa Mtume akaingia Ibrahim akashika uongozi. Lakini alipowafisha, moja ya hikma adhima ni kukata kabisa ule mafungamano kwamba unabii unarithiwa. Unabii haurithiwi, si kwa Ali, si kwa Abdullah bin Abbas, si kwa Al-Hasan wajukuu wa Mtume na Al-Husaini mjukuu wa Mtume, wala vining'ina vya Mtume sallallahu alaihi wasallam kina Zainul Abidin wala Jaafar as-Sadiq. Hakuna nafasi ya kurithi unabii. Hayo mambo ni ya sisi huku, na wafalme waliofuata baadaye ndio waliweka huo utaratibu wafalme kurithiana. Lakini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshatuambia, nahnu maashara al-anbiya la nurathu, sisi manabii haturithiwi. Bali akasema wama taraknahu sadaqa, na vyote tulivyoviacha katika mali ni sadaka. Mali ya Mtume haigawiwi. Na tumepita nyuma huko kunako ile ardhi ya Khaibar. Ardhi ya wapi? Ya Khaibar, ya Fatima ambayo alikuwa na baba yake kipindi cha uhai. Abu Bakari Siddiq radhiallahu anhu akaja kabainisha ya kwamba mali za Mtume hazirithiwi. Kwa hiyo ala kuli hali, moja ya hikma adhima ni hii. Hiyo ndio hikma kubwa sana ya Allah subhanahu kuondosha kizazi cha Mtume mapema. Na wafalme wote wa duniani sasa hivi, akifa yeye atachukua mtoto wake, mtoto wake atachukua mtoto wa babake mkubwa, babake mdogo, inaenda hivyo, ufalme unaendelea. Lakini kwa Mtume la, ndio haipo, halipo hivyo, kuonyesha ukhalifa anayeuweka kwenye ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, aliposema inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi ndio ninayeweka khalifa kwenye ardhi. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat la yastakhlifannahum fil ardi, atakufanyeni makhalifa kwenye ardhi. Yani mambo ya mtu kuwa mtawala, hii ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nyinyi wengine tafuteni sababu, Allah atamweka amtakaye, na anaweza akamwangusha adui akakupeni nyinyi mkawa watawala, kisha kuoneni mtafanya nini. Wallahu tabaraka wa taala alam, wa sallallahu nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.